Sheria kutoonekana kwamba inazuia zuia, ionekane sheria inayoruhusu, na pengine kwa aina ya mazao, na wananchi wetu tuwaruhusu waanze kuzalisha ili waongeze kipato na serikali iongeze mapato yake. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza ni kumwandikia waziri, na ninashukuru nilipokuwa Dodoma nilikutana na katibu mkuu wake na alionyesha kwamba atatoa ushirikiano ili tuweze kufikia hatua ya sasa ya kuiruhusu sheria iruhusu utengenezaji wa pombe za kienyeji, na pombe hizo za kienyeji zinaweza kutumika pia katika kama malighafi katika uzalishaji wa spiriti kama nilivyotangulia kusema. Hiyo ni ombi namba 1. Lakini nimeona kwamba utungaji wa sheria ni mchakato, hauwezi kuleta majibu kwa wakati, na tunaenda kwenye bunge la mwisho la kufunga hilo bunge la 11, na pengine bunge litakaloundwa litakuwa na sura nyingine tofauti. Sambamba na hilo, maamuzi ya pili niliyoyafanya, nimeamua kumwandikia waziri wa viwanda na biashara kumtaka kutumia mamlaka aliyo nayo kwenye sheria ya mwaka 66 hiyo ya Traditional Liquor Control Distillation Act kutangaza mabibo kuwa zao halali la kutumika kuzalisha pombe za kienyeji au gongo, kwa sababu waziri anayo mamlaka kwenye hiyo sheria. Kwa hiyo njia ambayo ni shortcut ni kumuomba waziri. Sisi hatutangazie wana Mtwara kwa sababu tumefanya research na tumekuja na majibu, na mabibo yale hayana matumizi mengine zaidi ya kuachwa yakaoza au yakaliwa na ndege. Lakini tumeshagundua wenzetu wanaliendele wanatumia mabibo hayo kuzalisha mvinyo pamoja na watu wa Ndanda. Kwa hiyo sasa aturuhusu sisi wana Mtwara tuyatumie mabibo kuzalisha gongo au hizo pombe za kienyeji. Sasa siwezi kuisemea Tanzania nzima, mimi niko na Mtwara yangu na nimefanya utafiti kwenye mabibo tu. Lakini maamuzi mengine ni kwamba kwa kuwa mkoa unayo fursa nzuri ya kuzalisha bidhaa nyingi zinazotokana na mabibo na zinazotokana na gongo, ninawaagiza wakurugenzi wa halmashauri zote kuwasajili wale wote ambao wanatengeneza gongo ili tujue kiwango cha uzalishaji na uwezo wao wa kuzalisha. Kwa sababu kama atapatikana mtu anayeweza kuwekeza kwenye kiwanda hicho cha kutengeneza spiriti, lazima tuwe tuna takwimu inayoonyesha uwezo wetu wa kuzalisha ni upi na ni akina nani wanahusika na uzalishaji. Kwa hiyo mara nyingi anapokuja mwekezaji, kitu cha kwanza atakachokuuliza, uwezo wako wa malighafi ni ukoje? Na yeye ndipo anapopata picha ni kiwanda cha ukubwa gani akiweke ili aweze kuendelea na uzalishaji. Na kwa kuwa mabibo ni malighafi halali ya utengenezaji wa mvinyo na gongo, na wataka sasa wakulima kuanza kuona umuhimu wa kuvuna na kuyatunza mabibo katika hali nzuri na salama na kuweka utaratibu wa bei, kwa sababu tunapoongeza mnyororo hapa ndio value ya mabibo inavyoongezeka. Kwa hiyo wakulima wetu wale waliokuwa wamezoea mabibo wanayaacha yanaoza yanatapakaa huko, sasa waanze kufikiria kuyatunza vizuri. Wale watakaoweza kuyatunza yale fresh wayapeleke kwenye maeneo ambapo wanatengeneza hizo juice, lakini wale wanaoweza kuyakausha basi yakaushe katika hali ambayo ni nzuri na salama, na waachane na hiyo tabia ya kuyaficha ficha. Lakini kwa kuwa gongo inaweza kutumika kutengeneza spirit, na spirit hizi zinaweza kusaidia upatikanaji wa sanitizers au vitakasa mikono, niombe taasisi yetu ya Naliendele ione uwezekano wa kuanza kukusanya gongo hiyo kutoka kwa wananchi na kuinunua na kuanza utengenezaji wa spiriti kulingana na sheria na taratibu za nchi. Kwa nini nasema hivi? Tunayo taasisi ya Naliendele ambayo imefanya utafiti. Kwa walio waandishi wa habari tulioambatana wakati tunafanya, mliona kwamba wao wanaenda kwenye hatua ya pili. Sasa ni waone kama wako wana uwezo waanze sasa kuikusanya hiyo gongo huko na waanze kwenda kutengeneza hizo spiriti pamoja na sanitizer.